Kanisa la kwanza ni rohoni. Ndio maana nawapongeza sana wale waanzilishi na waliotangulia, tunawaombea kila jema kwa Mwenyezi wapate kuona uso wake, na wale ambao bado wapo tunawaombea sana wapate maisha marefu duniani na neema nyingi. Pamoja nao, naomba nishukuru shirika la Damu Azizi kwa kuwa tayari kutoa mapadre kufanya kazi katika parokia hii na parokia nyinginezo katika jimbo letu na majimbo mengine. Naomba hao wote tuwapongeze kwa nguvu sana. Katika mawazo aliyotupa Baba Paroko pale mwanzoni, halafu risala ikafuata, tumepata historia ya parokia yetu, historia ya jengo letu, na pia baadhi ya watu wametajwa kwa majina ambao wamechangia kwa namna pekee. Naomba niungane na risala pamoja na Baba Paroko na mimi kusema asanteni sana wapendwa kwa kazi nzuri mlioifanya. Mungu awabariki sana. Tuwapongeze. Lakini haina maana kwamba sisi wengine ambao hatukutajwa hatujafanya kitu. Nimeona ule mchango wa ujenzi ulipotangazwa, karibu wote mmesimama, kila mmoja akaja akatoa kitu. Mngestahili na ninyi majina yenu yatajwe, lakini basi kwa sababu muda hautoshi, naamini kabisa Mwenyezi Mungu ameona majina yenu na atayaweka kwenye kitabu chake. Asanteni, tujipongeze wote. Hata hicho kidogo unachotoa ndugu yangu kina kazi yake. Hakuna fedha ndogo duniani. Nadhani mnafahamu hiyo falsafa. Asanteni sana. Na hapa mwishoni mama waziri akaona na askofu naye achangie, na amejua askofu hana mshahara, askofu hana mapato. Akasema, askofu, sisi ndio watu wako, sisi ndio utajiri wako. Akaanza yeye na baadhi yenu mliokuwa na kitu mkaja, naamini kabisa na wengine mngekuwa nacho mngekuja, naamini kabisa. Kwa hiyo naomba niwapongeze mama waziri na wenzangu wote, asanteni sana waheshimiwa, asanteni sana. Kanisa hili halina madirisha, halina mlango, halina tiles, halijapigwa plasta, halina rangi, lakini inapendeza. Uongo kweli? Hebu mjipigie makofi na Mungu apate sifa. Naamini litakapomalizika litakuwa tishio, na imeshakuwa tishio tayari kwa jimbo hili. Kwa na wasifu wote walio design pamoja na ninyi kwa kazi yenu, na nadhani itakuwa kanisa ya kwanza yenye dari ya sampuli hiyo. Safi sana. Watoto wanasubiri kwa hamu kubwa sana wafunguliwe wakaende kule juu kujipongeza. Lakini ina maana basi kwamba kazi bado, ili tuweze kuweka hayo yote niliyosema. Na siamini tu kwa mchango huu mliofanya haraka haraka hapa, tumepata shilingi 1,541,500. Wow, asante mama. Asante sana. Naamini polepole tutafika, naamini kabisa kanisa litapata kile linachostahili. Na ndio maana Baba Chesko akasema jimbo hili nadhani amechanganyikiwa kwa ukubwa huu, haone wapi kwa Dodoma hajaona tena. Basi Chesko tutalifanya jimbo kuu na utakuja kwa askofu basi. Safi sana. Basi naomba tuendelee kwa nguvu hiyo wapendwa, na naamini Mungu atabariki yote.
Amina.
Kabla sijaenda kuweka jiwe la msingi, nipende kusema kwamba kwa sababu ya ukubwa na uzuri na utofauti wa jengo hili, siku ya kulibariki ningependa iwe tofauti kidogo. Natamani siku hiyo nikipata taarifa mapema niwaite maaskofu wengi sana, nimwaite maaskofu wote wa kanda hii na wale wa Dar es Salaam. Yaani siku hiyo tukiwa wachache angalau tusipungue 6, mpaka wamwagike hasa.
Kwa hiyo naomba tukazane wapendwa, na naamini mambo makuu Mwenyezi Mungu ataendelea kuyaweka mbele yetu. Asanteni sana na tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bila kusahau zawadi mlizonipa na heshima, na naomba Mungu awazidishie mara nyingi sana. Na pia asante kwa kuja nikakupa baraka nikakuona. Najisikia kweli niko kisasa, niko katika maeneo haya. Asante na baraka tele.